Ataamua ni nani aendelee naye na ni nani anaenda kwa mkopo na ni nani anaongezwa katika Simba Sports. Namtakia tu heri kocha wetu Robert.
Kesho ni kesi ya Feisal na Yanga pale TFF. Binafsi unataka kusikia matokeo ya namna gani? Yanga washinde kesi yao ama Feisal ashinde kesi yake?
Kiukweli katika masuala ya kesi mimi siwezi kuyazungumzia kwa sababu mpaka sasa hivi sikufuatilia kiundani tatizo lilokuwa. Naona tu ni tetesi tetesi zinazungumzwa, lakini mpaka sasa hivi hamna taarifa iliyokuja rasmi kwamba mwenye makosa katika ile issue ni nani. Kwa hiyo kikubwa mchezaji anajua mipaka yake na anajua mikataba yake inazungumza nini, na hata Yanga nao wanajua huyu mchezaji mikataba tuliafikiana vipi. Kwa hiyo kikubwa ni uungwana pia utumike. Feisal bado ni kijana mdogo sana, anahitaji kusonga mbele katika mpira wake hapa Tanzania, na sio ndani tu ya Tanzania bali mpaka nje ya Tanzania. Kwa hiyo kuna wakati maamuzi yanapoenda kufanyika tutumie na ubinadamu kwanza, kwa sababu Feisal anahitaji kuendelea kucheza mpira na kuendelea kuenda mbali zaidi. Hataisaidia hiyo timu anaokwenda Azam au Yanga tu peke yake. Anahitaji pia kwenda mbali kwa ajili ya kujiendeleza kisoka zaidi. Kwa hiyo kama itatokea matokeo ni mabaya kwake watamkandamiza, mimi nafikiri lile panga halitakuwa zuri sana. Kwa hiyo fair itumike, waangalie ubinadamu na waangalie mikataba nayo inasemaje. Kwa hiyo siwezi kusimama upande wa Yanga wala upande wa Feisal, ila kikubwa watumie ubinadamu kwanza.
Wakati ligi inaanza mlituambia unstoppable, hamzuiliki wala hamshikiki. Mipango yenu ni kuchukua mataji yote ambayo Simba watakuwa wanashiriki, ikiwemo kufika hatua ya nusu finali ya Champions League. Mmeanza kudondosha taji la kwanza, yamebaki mataji mawili, lakini pia mna nafasi baada ya kuingia kwenye hatua ya nusu finali. Unazungumziaje kauli ya mwanzo na mwenendo wa sasa hivi wa timu yenu?
Ile kauli tulizungumza na bado tunaendelea nayo kwamba tumeliangusha kombe la Mapinduzi kama ulivyoona. Haikuwa rahisi kuamini kwamba Simba atatoka katika mechi ya kwanza, lakini pia hata waandaji wa mashindano haya wanatakiwa wafike mahali watafakari jinsi wanavyoanzisha mashindano haya kwa vigezo vile vya timu kuanza. Mimi nafikiri siku zote mpaka hata juzi nakumbuka kocha wetu aliojiwa akasema bado tuna michezo miwili mbele, kwa hiyo bado tuna nafasi ya kushiriki mashindano haya. Kwa hiyo waangalie ni jinsi gani vivutio vya huku Zanzibar kwa mashindano ya Mapinduzi ni timu gani na gani. Na pia hata sisi tunaoalikwa tuangalie tunakuja kwa mguu upi. Simba Sports imekuja kwa mguu wa wachezaji wachache, na wachezaji wote waliowaleta wengi waliwaacha nje, wakaanza na wachezaji ambao waliokuwa wakipumzika muda mrefu. Tumelipoteza kombe, tulianza na Unstoppable. Tutaendelea nayo kwa sababu tumelipoteza kwa uzembe wetu wenyewe, kwa udhaifu wa kikosi chetu kilichocheza hapa, hakikupata matokeo mazuri, lakini ile kauli ya kuendelea, tutaendelea katika mashindano yote yaliyokuwa mbele yetu, ambao kuna NBC Tanzania Bara, kuna Azam Sports Federation na kuna Club Bingwa Afrika. Mimi naamini ili kuna kitu fulani wamejifunza hapa. Hawataruhusu tena haya yaweze kutokea. Kwa hiyo ni muda wenyewe kutafakari hii Simba ni Simba ya namna gani? Haina swala la kujaribu. Hakuna cha kwamba mashindano ni madogo au makubwa. Tunahitaji ule ukubwa wetu katika ligi ya Tanzania Bara au hapa Afrika tuiendeleze kwa kila kombe ambalo litakuwa mbele yetu.
Asante.
Mary, kwenye mechi hizi za michuano hii ya Kombe la Mapinduzi, unaweza kusema umeona viwango vya wachezaji wenu ambao walikuwa hawapewi nafasi, umeridhika namna gani?
Ya, kiufupi viwango tumeviona, lakini urizikaji wake ni mdogo sana. Kwa sababu tulitarajia ili kombe hatutoishia katika hatua ya awali. Mimi naita ya awali kwa sababu mechi ya kwanza imeweza kutuondoa katika mashindano. Kwa hiyo viwango kiufupi havikuwa bora. Ni baadhi ya wachezaji wachache sana ambao walipambana kujitoa na ambao tunaona kweli hawa wanastahili kuichezea Simba Sports. Lakini kuna baadhi ya wengine wamecheza chini ya kiwango sana. Kikubwa tu dirisha bado ni dogo, viongozi wameona. Naamini wao ndio wenye mamlaka ya kusajili na wao ndio wenye mamlaka ya kukata. Lakini kwa mashindano haya yametupa picha kwamba endapo kutakuwa na mashindano yako mbele yetu ya michezo ya kila siku kujirudia, wachezaji wengine nao wanachoka, wengine wapo, lakini wakiingia kazi wanaofanya ni ndogo sana. Wenyewe wataamua nini kifanyike, lakini sisi kama mashabiki hatujalipokea vizuri.
Kwa namna ambavyo umewashuhudia wachezaji wote waliopata nafasi ambao mwanzoni walikuwa hawapati nafasi, yupi ambaye unaweza kusema huyu kwenye kikosi kile cha kina Chama, cha kina Saido, kina Kanuti, walau anaweza kupata nafasi hata kipindi cha pili akaenda na akaisaidia timu?
Wako baadhi wanastahili, akiwemo hata Kennedy Juma. Mimi nafikiri katika mashindano ya Mapinduzi alikuwa beki bora sana. Kazi aliyoifanya tumeiona. Wapo kina Okra na wengine baadhi baadhi, lakini kuna baadhi walikuwa hawakuwa bora zaidi.
Huu ndo muda mwafaka wa kuangalia ni wachezaji gani wanastahili kubaki Simba Sports na ni wachezaji gani wanastahili kuondoka Simba. Hatuwasemi kwa ubaya kwa sababu bado ni wachezaji wetu, lakini pia wanatakiwa wajitambue. Simba inahitaji matokeo, tulihitaji ili kombe tulitetee, lakini nafika mahali mpaka watu wanaongea kwamba kombe lina nuksi. Ili kombe halina nuksi, bali tumekuja na kikosi ambacho hakikuwa bora. Wachezaji wamecheza, hawakupambana, hawakuonyesha nini wanataka. Ndio maana kila mmoja ataleta lawama yake. Viongozi wana nafasi, dirisha dogo bado lipo. Wengine waende kwa mkopo, wengine wabaki, afu tufanye na usajili pia ili kuendelea kukiboresha kikosi. Tuna NBC Tanzania Bara, tuna Azam Sports Federation, tuna klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo kuna mengi makubwa ya kufanya. Tukiwategemea tu kina Chama, kina Sakho, kina Saido. Saido mwenyewe kaja juzi, bado ana makubwa ya kufanyia Simba. Lakini pia hao wengine waliopo wanatakiwa kujitambua. Na tusiangalie tu wachezaji wa kigeni, pia wazawa. Kuna vitu fulani wanatakiwa kujifunza, lazima tutoke, tuache kuangalia kwamba Simba bila Chama mpira uchezwe. Haya maisha tena kwenye Simba Sport yamekuwa hayapo. Wachezaji wajitume, wapambane, waangalie nini wanafanya, waipambanie Simba Sport kwa sababu ni klabu yenye picha kubwa kwenye soka la Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Hapana shaka ukijaribu kuangalia tunaweza kusema kuna baadhi ya wachezaji wanashindwa hata na wale vijana ambao walipewa nafasi.
Yeah, wapo tena wanashindwa kwa sababu hata mechi ya juzi ile tulofungwa, ukiangalia wale timu B waliingia walifanya kazi kubwa sana, ukiacha wale wazao ambao wa timu kubwa waliokuwepo wanaichezea Simba. Kwa hiyo wamewapa challenge, hata wenyewe pia nafsi zao zinazungumza na zinasema. Zote unapocheza mechi kama kwanza na timu ilikuwa nafikiri Mlandege. Yes. Unapopoteza mchezo kama ule afu giant wa soka Tanzania na unatambulika na Afrika kiujumla, inakuwa ni jambo la kusikitisha. Simba isiwe ni ya Chama Sakho au isiwe ni ya Manula, isiwe ni ya Kapombe Mohamed Hussein. Simba ni ya wote. Wachezaji wote walioko Simba watakuwa wajitambue na waangalie nini wanafanya. Kwa sababu tunasema tuna kikosi kipana. Kikosi kipana inamaanisha kiingia hata kikivunjwa cha kwanza kiingia cha pili, vyote vinafanya vizuri. Lakini kwa mapinduzi hii nafikiri hawakuwa bora, baadhi sana walikuwa bora.
Lakini kwa namna ambavyo kikosi kilivyotangazwa wakati kinasafiri kutoka Dar es Salaam kuja huku, mashabiki mlikuwa kweli na nia ya kwamba hiki kikosi namna kilivyotambulishwa hiki tunataka kwenda kutetea taji?
Mimi nafikiri tulikuwa tunataka kutetea taji kwa sababu walioanza na waliokuwepo nje jukwani walikuwa wanatosha kabisa kuifanyia Simba. Kocha naye nafikiri kuna namna kama alibeti. Hakuanzisha wachezaji ambao tuliwategemea. Lakini pia tukiachana na masuala ya mimi nakumbuka interview ya kocha alisema tuna mechi mbili mbele. Lile nafikiri hata sisi tulitambua kwamba hata waandaji wa mashindano wafike mahali waangalie ni namna gani wanaandaa mashindano. Huwezi ukacheza mechi moja ukafungwa afu ikawa ndo umetoka. La, weka mechi moja, mtu anajua anakuja full mziki. Nikicheza imetoka imeenda. Tofauti na hivyo weka mechi tatu. Huwezi ukacheza mechi moja afu umefungwa ndo umeaga mashindano. Mfumo huo ni mgumu sana kwenye mashindano kama haya. Wanapoteza ubora wa mashindano haya. Akikosekana Simba na Yanga nafikiri ndo biashara imeishia hapa. Hata leo umeona katika uwanja huu mashabiki hakuna kabisa. Kwa sababu mchezo wa kwanza wamefungwa, wameona wametoka na wenyewe wamebaki, washaona kama mashindano yameisha. Kwa hiyo wanaharibu mpaka ile ladha ya mashindano. Utakuwa ucheze mchezo wa kwanza umepoteza au umesuluhu. Mchezo wa pili ndo unakuamulia nini kifanyike. Lakini mwisho wa siku ukifunga mchezo mmoja wa pili umeondoka. Nafikiri wajitahidi namna fulani wabadilishe mfumo.
Shukrani sana.
Thank you.